Kutoka Tanzania, of course ni Simba Sports Club ambayo yeye tarehe 5 ya mwezi huu wa kwanza mwaka 2025 atakuwa kimenyana dhidi ya kikosi cha CS Sfaxien saa 1 kamili za usiku. Meneja wa habari na mawasiliano na kupitia kikosi hicho ambacho kimeondoka alfajiri ya hii leo kuelekea kule Tunisia amesema kwamba mechi hii ni ngumu sana ukizingatia msimamo wa kundi ulivyo, lakini pia bado mpinzani wao CS Sfaxien hajakata tamaa na ataanza dhidi ya mnyama Simba. Endapo akakusanya alama hizo, basi vita hii itakuwa imesalia baadhi ya timu ambazo zitakuwa zina ahueni. Huyo hapa Ahmed Ally akithibitisha juu ya safari yao hii ya kuelekea kule Tunisia, hasa ushindani wa kundi hilo.
Kwenda kucheza na mpinzani ambaye ana matokeo mabaya sana. Kucheza na mpinzani wa namna hiyo mara nyingi huwa ni ngumu sana. Sfaxien bado hajakata tamaa katika michuano hii ya kimataifa. Anajiona kabisa anao nafasi ya kwenda hatua ya robo finali, na nafasi yenyewe anaipata kuanzia kwa Simba Sports Club. Amepoteza michezo mitatu ya mwanzo ya hatua ya makundi, amebakisha michezo mitatu. Katika michezo mitatu aliyobaki nayo, anaanza na huu wa tarehe 5 dhidi ya Simba Sports Club. Pamoja na kwamba ana matokeo mabaya, lakini hatupaswi kumchukulia poa hata kidogo. Tunapaswa kujiandaa mithili ya kwamba tunakwenda kucheza na mpinzani mwingine mgumu. Tunalazimika kushinda mchezo wa tarehe 5. Mbaya zaidi, Constantine ameshamfunga Sfaxien pale nyumbani kwake. Mnyama anakwenda, tunatakiwa kupata ushindi pale kwa Sfaxien. Kama haitoshi, hauwezi kujua Bravos akienda pale Tunisia na yeye atapata kitu gani. Kwa hiyo inawezekana wewe ukaenda ukapata sare, lakini tayari Constantine alishashinda Tunisia na Bravos anaweza akaenda akashinda Tunisia. Bravos akifanikiwa kuchukua alama 3 pale Tunisia, maana yake ni kwamba wametengeneza gap na sisi ambao tumepoteza pale Tunisia. Kwa hiyo ni muhimu kumfunga Sfaxien pale pale nyumbani kwake, ili hata Bravos akienda kumfunga nyumbani kwake Sfaxien tuwe tumelingana pointi. Alafu nani atakwenda robo finali, itabaki ni vita ya sisi wenyewe kwa wenyewe, Simba na Constantine, Bravos na Constantine, Constantine na Bravos, ndio itakwenda kuamua nani anakwenda hatua ya robo finali. Kwa hiyo tunaingia kamili gado kuhakikisha kwamba tunapata ushindi mbele ya mpinzani huyu ili kujiwekea matumaini mazuri ya kwenda hatua ya robo finali.
Meneja habari na mawasiliano